90 zimekamilika, mmefanikiwa kupata ushindi wa goli 2, ushindi muhimu kabisa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Unadhani mlikuwa mna uhitaji kiasi gani na huu mchezo?
Sisi kwetu ilikuwa kama finali. Amini kama kwetu sisi point 3 za leo ni yani kubwa kushinda kitu chochote. Kwa sababu kama leo tungepoteza ina maana tuko tumetoka kabisa kwenye ile race ya kugombania kufuzu kwenda robo finali. Kwa sisi kama sisi kwetu sisi kama wachezaji wa Simba, mashabiki wa Simba na Afna taifa kiujumla, siku ya leo ilikuwa muhimu sana kwetu.
Mnadhani mwalimu mara ya mwisho anaongea na nyinyi aliwaambia kitu gani kuelekea mchezo huu?
Alituambia kwa sisi kama siku ya leo ni kwetu sisi ni kama finali. Kwa unapopoteza mchezo wa leo ina maana tunakuwa tupo nje kabisa kwenye masuala ya race ya kwenda robo finali. Kwa kila mchezaji aliingia uwanjani kwa kujituma, anajua kabisa sisi leo ni siku yetu ya mwisho ya kuamua kama tunafuzu au la.
Unadhani mwalimu Benchika tokea amekuja kuna kitu amekiongeza kwenye klabu yenu? Unadhani mwalimu wa namna gani?
Ameongeza kitu kikubwa. Benchika ni mwalimu mkubwa. Mfano mzuri hata sisi Morocco tulivyoenda, hata wale mashabiki wenyewe wa Morocco wa nini ile Wydad ni mtu ambaye wanamheshimu. Kwa hiyo ina maana Benchika si mwalimu mdogo. Na mwalimu mkubwa, kwa lazima tumheshimishe. Kwa sisi kama wachezaji ni tumelinda ile heshima ya mwalimu.
Wachezaji wengi kwenye eneo lako, kwa maana kwenye eneo la ulinzi, tumemwona Duchu acheze leo amepata nafasi ya kucheza. Tumemwona Patrick Israeli sio mchezaji anayecheza mara kwa mara, leo amepata nafasi ya kucheza. Kennedy Wilson Juma amepata nafasi ya kucheza leo. Unadhani ungekuwa sehemu ya kikosi leo, ulikuwa una hiyo nafasi ya kucheza?
Ya, nimesajili kama nimekubali kuja kusajili Simba, kwa ina maana nipo tayari kucheza mechi zozote. Kwa hiyo wenzangu leo wameniwakilisha vizuri, kwa hiyo na imani na mimi ipo siku nitaaminiwa na mimi nitacheza.
Lakini hatujakuona ukipata nafasi kwenye jezi ya Simba. Shida ni nini kwa upande wako?
Naamini wakati inshallah itafika tu.
Bwana, mimi nataka niambie kitu kimoja kwa mchezo wa leo kwenye kundi sasa Simba mna nafasi ya pili pointi 5. Mustakabali wa Simba umefufuka tena. Kwa development inayoendelea kuonekana, unaona Simba mkienda robo finali msimu mwingine kwenye mashindano ya Afrika?
Sio robo finali tu. Simba sasa hivi msimu huu mimi naiona kabisa mpaka finali. Ni kitu ambacho kinachowezekana. Hakuna kisichowezekana. Ndio hicho.
Nyinyi mpo kambini, hebu nihadisie kuhusu Onana. Mchezaji wa namna gani? Mpo kambini, mpo kwenye mazoezi, sisi tumeona kwenye mechi tu.
Ni charming. Kwanza ni mchezaji ambaye ni charming, then si yupo serious sana na kazi yake. Kwa vitu vingine kama vinatokeaga vile vinatokeaga ni nyakati tu. Unajua kwenye mpira kuna nyakati nzuri na mbaya. Alhamdulillah leo alikuwa na nyakati nzuri ndo ameweza kutusaidia.
Hussein, kuna maneno yalikuwa yanazungumzwa na mashabiki kipindi timu haiko kwenye mustakabali mzuri. Yalikuwa nyinyi kama wachezaji yanawaumiza kiasi gani? Kwa sababu naamini yalikuwa yanawafikia.
Mimi ni mtu hamna mtu ambaye anayependa kuzomewa kwenye kazi yake kwenye kipindi kibaya. Unajua kwenye maisha kuna kipindi kibaya na kipindi kizuri, unajua, na kuna kipindi cha katikati. Sisi kweli tulipitia kwenye wakati mbaya, lakini hatukuweza kugawanyika. Nini ni kushikamana ndo mpaka sasa hivi nini ile tunaona matokeo ambayo tunapata mazuri. Wote. Wote kama tumeweza kushinda afu na tumeweza nini ila kuzuia. Kwa ni yote timu nzima.